Hapa ni stesheni mwanamichezo ambao unafuatilia Bongo Headlines ya mara kadha wa kadha. Wanamichezo kutokea hapa stesheni katikati ya jiji la Dar es Salaam wanafunguka mambo mengi ambayo yanahusu michezo, na leo Bongo Headlines tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanamichezo kupitia yale ambayo yanaendelea kwenye ligi yetu ya NBC na pamoja ugo mzima wa michezo hapa Tanzania bara, hasa kauli zinazotoka kila siku, hasa kauli za wazee wa Young Africans maeneo tofauti tofauti mpaka Arusha kule wamesikika wakitoa kauli yao. TFF nao ina kauli gani kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea? Basi wanamichezo wako hapa kwa ajili ya kutufahamisha wenyewe wanayapokea vipi na wanayatazama kwa sura gani. Mimi naitwa Dickson George na leo niko na Habibu. Habibu ndiye tutaanza naye hapa kuzungumza naye. Habibu, mambo vipi?
Nzuri tu, vipi hali yako hiyo?
Safi, uko vizuri?
Hali ipo vizuri za jioni.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo kwenye saumu na zimebakia siku kama wiki mbili, Mwenyezi Mungu atujalie. Turudi kama kawaida yetu stesheni kunywa kahawa kama kawaida.
Sawa sawa. Habibu bwana, kauli zimekuwa ni nyingi sana. Kauli zimekuwa ni nyingi sana hasa kutoka Young Africans na maeneo tofauti tofauti, wadau wa michezo nao wanatoa kauli zao. Hizi kauli nyinyi mnazisikia mashabiki wa Msimbazi? Naona kama kwenu kumekaa kimya sana.
Sisi kwa wana Simba Sports Club, kuanzia msemaji wetu unakuja uongozi, hata si washabiki. Sisi ni kauli yetu ni moja tokea siku tulivyoandika ile barua, ni kauli aliyozungumza kiongozi wetu Mangungu na TFF walivyojibu, basi ni sahihi, tupo pale. Hatukuwa na hoja nyingine tena ya kuzungumza au ya kuweka vikao kama wenzetu.
Vipi, unaona kwa upande wa wenzenu wako sahihi kwa hiki ambacho wanakitaka wao, hizo pointi tatu?
Kwa wale kwa akili yao, kwa jinsi ilivyo, sijaona katika vikao vyao wanavyokaa kama ipo kiongozi wao wanamjua TFF, mwenyekiti au katibu au wengine wote katika vikao vyao wanavyokaa, si kuona ni wapo wanachama au washabiki wanajazana kukaa na kuzungumza habari zao na kuzungumza habari zingine zote za kumkashifu kiongozi wa TFF na kumjaza maneno kibao wasiokuwa na maana na vitu vilivyokuwepo. Kiongozi wa TFF hakuzungumza kwa nia mbaya au kuzungumza kwa nia pengine chafu ndani ya uongozi wa Yanga, hakuzungumza kitu hicho. Yeye baada ya kurudi akazungumza kuna watu wapo watakuchafua mpira wetu, bora wakafanya nini, wakaigiza michezo, lakini hakumtaja mtu kama kiongozi wa Simba au wa Yanga au mshabiki au mwanachama au mdau anayesema kama sisi ni watu wa kukosoa katika michezo, hakumtaja mtoto wa kuzungumza. Lakini kutokana na wenzetu gaziba zao zilivyojaa, wanakuja wanamshambulia maneno asiokuwa na nidhamu. Unajua kuna wakati lazima tukae tuzungumze, yule mwanadamu na kiongozi wa klabu vyote unavyoona hapa vya Tanzania, vyote kuanzia bara, mikoani, wapi, kiongozi mkubwa wa michezo. Sasa kuna vitu katungine sisi hao viongozi inabidi kuna maneno mengine wakae watizame kauli, je, tunavyoizungumza yule mwenzetu tunavyomfikishia, je, atamfika moyoni au kitu gani, au tunamkela ndani ya moyo? Naelewa ndugu yangu. Sasa kuna wenzetu walivyokuwepo hawa wanazungumza kama vikao vile visiokuwa na maana vya kuzungumza. Kama Haji Manara kaja akazungumza maneno kibao, nitakaa na wanachama wenzangu, yeye si mwenyekiti wa bodi, yeye katika kamati yake ni mwenye, yupo katika kikao cha mwenyekiti. Afu yeye kazungumza vitu vile, afu yeye kapenya kaondoka, yupo Arabuni.
Yuko Uarabuni sasa hivi.
Kakimbia, yuko kikao yuko hata kimoja yupo alivyokizungumzia. Yeye kajaza tu maneno hapo moja kwa moja kaondoka. Kwa lugha ya mjini hapa anazungumza mtu kapenya. Hayupo, maana yake kajaza, kaacha watu wakae moja kwa moja wafumuke, wanazungumza maneno ya kuwepo, wanazungumza hoja hazipo. Yeye hayupo moja kwa moja akakimbia mji huu, hayupo. Yupo Zanzibar, yupo Arabuni. Kenda kufunga Ramadhani yake. Sasa kuna vitu vingine japo sisi unakuwa sisi tunavyozungumza, japo tukae tutizame nyuma. Kuna vitu vingine tukizungumza inabidi tukae tuachie uongozi wetu. Unaelewa bwana? Sio kila kitu sisi basi wadau tukae tukifokee. Neno tulizungumza kwa mara moja au ile siku zilizokuwepo tukazungumza katika zile changamoto za kuhusu zile mechi. Sasa hivi haiza tukae tuachie bodi, uongozi, TFF na viongozi wetu tuliochagua wataitwa wote, watakaa, tutatizama je, maamuzi yao yanatoka wapi? Hao kifanyike kitu gani? Sasa sisi tunaondoka tunasema tuandika barua tu wanachama tuwapeleka huko, malalamiko yetu yanavyokuwepo. Je, kikao cha ndani hapa kinikaliwa? Sababu hizi barua yako lazima upate barua nyingine cha kukaa hapa. Je, maongezi yenu yalimalizikia wapi na TFF? Sababu yupo mtu Anaisimamia hivyo vitu, maadili yenu.
Kamati hapa zipo.
Zipo kamati zote zipo. Je, katika kamati hizo mshakaa nazo? Hamjakaa nazo. Je, maamuzi TFF wanatoa? Bado hajatoa. Sasa vile vitu tutakiwa kwanza tukae wazungumze wale watu. Je, wanafikia wapi? Na je, maamuzi yale kama mkupata ndani ya nafsi zenu na mkulizika nazo, ndio mnachukua nyaraka yenu ile pale na barua yenu zote mnazibandika pale, mnazipeleka kule. Menda juu kwenda menda kukaa moja kwa moja mtizame. Je, maamuzi kule yanatokea wapi? Na ataitwa mtu bwana, je, kikao chenu cha kwanza mlikaa maamuzi yenu mmalizika wapi? Je, mnatokea wapi? Ndio hivyo vitu vinavyokuwepo jinsi ilivyo. Lakini tusichukulie kitu moja kwa moja tunafoka tu na kuzungumza maneno hana maana. Hatuwezi tukajenga mpira wetu, haupo sawa.
Kwa hizi kauli ambazo unazisikia zinaendelea kutoka, unahisi dabi itakuwepo kweli?
Dabi kukaa dabi itachezeka na wote watatia timu. Hamna hata mtu mmoja maneno watu wanazungumza. Walizungumza maneno ya Bernard Morrison hapo. Yalifikia wapi wewe? Sio lipeleka huko huko. Tunataka maana hela hana yule, sio tunamtoa watu akatafuta kwenda kule. Abadali yuko wapi?
Nienda kujiunga na Simba.
Walijiunga na Simba. Sasa ujue kama yule mtu vile anawapenda watu wa Yanga. Faitoto unakumbuka usajili wake kati anakwenda Yanga. Alitokea wapi? Singida. Kipindi cha Singida wanampeleka kule, dirisha zilizofungwa. Lakini yule mzee aliwabeba akawapitisha. Alipiga kelele.
Kuna kelele.
Sababu kuna kitu, je, maamuzi ni mtu mmoja akisimamia zile nyaraka zote, vilabu vyote ni vyake. Yeye ni kama baba wa vilabu. Sasa kuna wakati lazima tukae tutizame, je, anatubeba vipi? Tukaja hapa Magogo Kagoma, yule kuja Simba huyo. Walipiga kelele paka barua wanaonyesha huko kwa kitu si mchezaji wetu, tunakata rufaa, maneno kibao. Kuna vitu vingine tukae tutizame. Tusipende kukaa wasemaji wasikae sisi washabiki wa nje tukakaa wakatumiza sisi vichwa. Unajua ukiwa mwenyewe kwanza mkubwa na familia wako na watoto, jambo kuna maneno mengine wanazungumza wale watu, ukae katungia uyafikirie uyatizame. Je, anachozungumza yule mtu kipo sahihi? Kinafaa je mimi kukibeba ndani ya kichwa changu nikakifanya kile kitu?
Habibu, zifatwe kanuni ama ifatwe busara?
Busara inakuja baada ya kuitwa kwanza na kikao kukaa. Lakini kanuni ndio inafuatwa. Lazima kuna mtasali pale zikae, sheria 17 zitakapo zitazungumziwa na utaratibu wake upo.
Kanuni ndo zifatwe.
Lazima zitazungumziwa.
Mbona inaonekana kama kuna busara ndo inatakiwa zitumike?
Alozungumza nani swala la busara? Kiongozi wa TFF wote alizungumza.
Kuna kiongozi ameshasema, mwenyekiti wa ile bodi alisema kwamba Yanga mara kadha wa kadha nao wamepata favor kupitia TFF na matukio kadhaa akayaainisha kwamba walipewa favor ama busara ilitumika kwa ajili ya matukio yale ya Yanga ya kumalizika au zile kasoro kumalizika.
Sasa unaona hapo maneno yanatoka hapo. Kuna vitu viliwabeba wao. Lakini sasa hivi ndani ya TFF wakaona vile hawafai hawa watu walikuwa wanabebwa. Siku zote unajua unaambiwa mtoto akufikia zaidi, hata ukimsaidia zaidi kuna wakati atakutia aibu mbele za watu.
Mtoto kufikia.
Mtoto akufikia yule. Wewe hapo utamchukua yule, fanya msaada yote unavyokana kuliko hata watoto zako usiwapenda, lakini ukampenda yeye, kuna wakati atakutia aibu mbele za watu.
Hapo Habibu unamaanisha kwamba Yanga ni mtoto wa kufikia kwa TFF?
Sasa ndio misaada aliyosaidiwa kama hivyo alivyozungumza huyo kiongozi. Kama kuna vitu aliwabeba. Lakini leo hivi vile wanatoa nani kasoro? TFF wao wao. Sasa kama mtoto akufikia, sababu misaada anasaidiwa inaonekana moja kwa moja iwafai na jinsi ilivyo, utaratibu unawabeba sana na inapenda michezo kuwa nao pamoja kila kitu. Kuna wakati katuipo kiongozi mmoja alichezeaga Yanga, yule Mchaga aliondoka, nani huyu? Aliwahi kuwafungia Yanga miaka miwili. Na kuna watu walikuja wakalalamika wakawafungulia. Hivi vitu ni vipo kwa ndugu zetu, sababu washakuwa hivi vitu moja kwa moja zaidi ya kwa jinsi ya kuwabeba ishakuwepo. Wao washatoka moja kwa moja kukataa hata kucheza Zanzibar.
Habibu, kwa kumalizia tu, kwa maendeleo ya soka letu, nini kifanyike kwenye hili ambalo linaendelea hivi sasa?
Hili jambo lilikuwepo hili moja kwa moja wataitwa moja kwa moja na mechi itachezeka. Hamna maendeleo mengine ya kusema zaidi, maendeleo yatakuwepo na mpira utachezeka tu.
Na maneno tuache endelee kuwepo.
Wao maneno wanazungumza na mashabiki, wewe kiongozi wa Yanga wote ushaona kwenye kikao chao wanakaa.
Tujawaona.
Sasa watoto ndio wanapiga kelele, lakini viongozi waliochagua pale ni wakuu zaidi, hamna hata mmoja yupo katika vikao vyote walivyokaa kuanzia Zanzibar, si unaambiwa hapa kwao katika uwanja wao kule Jangwani kule Mchafukoga kule, washakwenda zaidi ya mara mbili, yupo kiongozi yote. Na unasema leo kinataka Arusha, wanakaa tu ni wanachama wenyewe kama kujipongeza au kwa sifa waliokuwa nazo wenyewe, kujinasibu au kujimambafai kama alivyozungumza mheshimiwa mkuu Kikwete.
Kujinasibu.
Kuna leo alizungumzaga, kuna mtu ukiamua mtu kutaka kujimambafai basi alijimambafai tu.
Shukrani sana Habibu.
Tupo pamoja ndugu.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, alikuwa ni Habibu huyo akizungumza yale ambayo yanaendelea hasa kwenye ligi yetu ama kwenye soka letu la Tanzania bara kuhusu hizi kauli zilivyokuwa nyingi baada ya ile mchezo wa dabi kuahirishwa, mchezo wa Machi 8 kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Hayo ndiyo maoni yake. Endelea kutufuatilia kupitia Bongo Headlines, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Nyuma ya kamera alikuwepo Medadius Mandoro. Endelea kufuatilia taarifa zetu.